Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, sakata la mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Rashid Juma kutangazwa na klabu ya soka ya Majimaji FC kwamba wamemchukua kwa mkopo limeweza kuchukua sura mpya mara baada ya bosi wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa kuweza kutoa neno lake juu ya sakata hili. Kama tunavyofahamu, siku ya juzi Rashid Juma aliweza kupostiwa kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya soka ya Majimaji wakitangaza kwamba rasmi sasa wameweza kumchukua kwa mkopo kutokea klabu ya soka ya Simba. Hii inatokana na wao wenyewe kuweza kumuomba kwa mkopo kwenye ukurasa wa Facebook wa klabu ya soka ya Simba pamoja na Instagram, ambapo waliweza kumposti Rashid Juma akiweza kutrain, kufanya mazoezi na daktari wa klabu ya soka ya Simba, huku akitanabaisha wana Simba kwamba mchezaji huyo yuko mbioni kuweza kurejea. Na baada ya kuposti picha hiyo kwenye ukurasa wa Instagram pamoja na Facebook wa klabu ya soka ya Simba, Majimaji na wao kupitia ukurasa wao wa Facebook waliweza kuandika comment pale chini kwenye posti hiyo na kuweza kumuomba Rashid Juma kwa mkopo. Ni kitu ambacho kiliweza kutafsiriwa kwa hali ya tofauti. Moja, iliweza kutafsiriwa kwamba wamemdharau, pengine wamedharau ile hadhi ya mchezaji kwa kuomba kwa mkopo kwenye ukurasa wa Facebook na Instagram. Lakini pia kitu cha pili, walichukuliwa kama ni klabu ambayo pengine haijiendeshi kiuweledi kutokana na kuna taratibu za kuweza kutuma maombi ya kuomba mchezaji kwa mkopo ama kuomba mchezaji asajiliwe. Kwa hiyo ilichukuliwa kwa minajili hiyo kwamba Majimaji FC hawajaiheshimu klabu ya soka ya Simba pamoja na mchezaji wake Rashid bin Juma. Kwa hiyo ndo taarifa ambazo zilikuwa zimetokea. Baada ya hapo, siku ya kesho yake zilianza tetesi kwamba huenda Rashid Juma angeweza kuenda kwa mkopo kwenye klabu ya soka ya Majimaji, ambapo walikuwa wameomba maombi hayo ya kuweza kumchukua kwa mkopo mpaka msimu ambapo utakapomalizika. Kama tunavyofahamu, ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea, lakini Rashid Juma amekuwa na injuries hapa na pale, lakini pia hajapata nafasi ya kupick kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa msimu huu. Kwa hiyo baada ya tetesi hizo za Majimaji kuweza kumchukua kwa mkopo, na Simba haikutoa neno lolote mpaka hivi sasa ambapo tunazungumza, lakini CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa polisi yake aliweza kusema tangu awali kwamba endapo kuna klabu yoyote inaweza kumtaka mchezaji kwa mkopo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, basi itawabidi wawe na uwezo wa kuweza kumlipa mshahara mchezaji huyo ili aweze kwenda kuwatumikia kwa mkopo. Kauli hii ya Mazingisa ilikuja mara baada ya klabu ya soka ya Singida United kuonesha nia yao kumtaka kiungo mpiga mashuti ndani ya klabu ya soka ya Simba Said Hamis Ndemla kwa mkopo mpaka msimu ambapo utakapomalizika. Ilionekana kwamba Ndemla anakosa nafasi ya kukitumikia kikosi cha Simba Sports Club na uwezo wake kama unafifia ndani ya kikosi, lakini Singida United walikuwa sasa wana shida ya kiungo, na ndipo walipoweza kutuma maombi hayo kwa klabu ya soka ya Simba, maombi rasmi ya kumtaka Said Hamis Ndemla, lakini maombi hayo yaliweza kugonga mwamba kutokana na hitaji hilo la Senzo Mazingisa kwamba wachezaji wote ambao watatolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba basi watatakiwa kulipwa mishahara yao kule ambapo wanaenda kuvitumikia vilabu hivyo, kitu ambacho kinaonekana pengine ni changamoto. Kama tunavyojua Majimaji iko ligi daraja la kwanza, ambapo tunajua changamoto ambazo vilabu hivi ambavyo vinakuwepo ligi daraja la kwanza kuweza kulipa wachezaji mishahara. Wachezaji wengi kwenye vilabu hivyo huwa wanalipwa posho, na pia tunashuhudia hata kwenye timu nyingi za ligi kuu soka Tanzania bara wachezaji wengi huwa wanalipwa posho, tofauti na vilabu vikubwa hivi kama Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine ambavyo vina uwezo wa kulipa wachezaji mishahara kila mwezi, lakini kwa vilabu vingine huwa wanalipa posho endapo timu pale zinapoweza kupata fedha. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mazingira magumu kidogo kwa mchezaji kuweza kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kwenda kwenye timu inayoshiriki ligi daraja la kwanza ili aweze kwenda kutumikia kwa mkopo endapo atatakiwa kulipwa mshahara wake huko. Kwa hiyo msimamo wa Senzo ndo uko hivyo, na ni mantiki ukitizama kwa klabu ya soka ya Simba, kama mtu anataka kuondoka ndani ya Simba hata kwa mkopo, basi ina maana kule anapoenda ndipo anapoenda kufaidisha timu hiyo na kuletea matokeo chanya kwenye timu hiyo ambayo anaenda kuitumikia. Kwa hiyo inatakiwa yule ambaye anaenda kumtumikia mwajiri wake huyo mpya, basi awe anamlipa mshahara, na ndo kanuni nyingi nafikiri vilabu vingi hata barani Ulaya vinavyojiendesha kiuweledi ndivyo kanuni ambazo wanaweza kutumia kwa ajili ya kujiendesha. Kwa hiyo Rashid Juma hajathibitishwa kwamba yuko Majimaji kwa mkopo ama Majimaji wamekamilisha usajili wake kwa mkopo mpaka msimu utakapomalizika. Taarifa hizo zimeweza Na Senzo Mazingisa ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba akitanabaisha kwamba bado hawajasajili mchezaji yoyote mpaka hivi sasa na bado pia hawajatoa mchezaji yoyote kwa mkopo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Rashid Juma bado ataendelea kutrain na klabu ya soka ya Simba mpaka pale ambapo afya yake itarejea kwenye utimamu wa mwili na asilimia ambazo zitamridhisha mwalimu Sven Vandenbroeck aweze kumtumia kama ataona kuna nafasi ya yeye kutumika kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyojua, kesho Simba wana mchezo dhidi ya Ndanda tarehe 31 mwezi wa 12 pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna mchezo wa tarehe 4 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, dabi kubwa ya Kariakoo kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini pia michezo itaendelea kwenye Kombe la Mapinduzi kule ambayo itaanza Januari 5 mara baada tu ya dabi ya Kariakoo kumalizika. Kwa hiyo kuna plenty of opportunities kwa mwalimu Sven Vandenbroeck kuweza kufanya kwa wachezaji wengi ambao wako kwenye kikosi. Kama tunavyojua, Simba imekuwa na utajiri wa wachezaji wengi, hasa wachezaji vijana ambao mpaka hivi sasa hawajapata nafasi wengine wa kuonesha uwezo wao kutokana na kama Rashid Juma kuwa ana injury, lakini anaendelea kurecover vizuri. Lakini pia tunashuhudia upangaji wa kikosi ukiwa unabadilika badilika. Kwa hiyo endapo Rashid Juma akiwa fit anaweza akapata nafasi ya kuweza kuonesha uwezo wake chini ya kocha Sven Vandenbroeck, lakini mpaka hivi sasa bado ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na hajatolewa kwa mkopo kwenda Majimaji FC ya pale mkoani Songea. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu ambazo zilikuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na posti ile ya Majimaji kwamba rasmi sasa tumemchukua Rashid Juma kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu ni posti ya uongo, bado haijathibitishwa na klabu ya soka ya Simba, na tuendelee kufuatilia vyanzo vya habari endapo pages zote ambazo zitaripoti tukio hili, basi tusikilizie ni jinsi gani wamepata hizo taarifa na wapi ambapo wamethibitishiwa Rashid Juma kuweza kutolewa kwa mkopo ndani ya klabu ya soka ya Simba kuelekea klabu ya soka ya Majimaji pale mkoani Songea. Hebu nipe komenti yako wewe, unazungumziaje suala la Rashid Juma kuweza kutolewa kwa mkopo? Unahisi je, anastahili kuweza kutolewa kwa mkopo kwenda Majimaji au Majimaji ni timu ndogo itaweza kufifisha uwezo wake? Lakini pia unahisi njia ambayo Majimaji wameitumia kumapproach ama kuiapproach klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao ya kijamii, unahisi ni njia sahihi ama na wao wamekosea? Drop comment yako hapo chini alafu tuende sawa.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.